Kwanza watu wanatolewa shaka au sio wenye kufeli. Kwa nini? Atayibuna idha asbahu sayiina fashalu, waja wema waumini wakihitaji kumwasi Mwenyezi Mungu pale pale wanafeli, awafiki kwenye maasi. Hiyo sifa ya kwanza. Ndio maana anatuambia qad aflaha almu'minun, kwa sababu hawa wakienda wanaweza wakaziendea njia za kutoka kumwasi Allah, lakini akihitaji kulifanya lile balaa pale pale anaacha, anakumbuka kwamba Allah amekataza. Sasa ikiwa waumini wamefaulu, anaendelea mbele anasema alladhina fi salatihim khashi'una, waumini wenyewe walofaulu wakiwa kwenye swala wanakuwa na unyenyekevu, wanamnyenyekea Allah na unyenyekevu wao wanayakini kwa yale wanayofanya, kwa sababu wanataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Balaa, wasiwasi wangu mkubwa kuanzia aya hii zinofuatia chini hapo ndo mitihani mikubwa ambayo kwamba inawezekana hiyo jana ya Allah tusiipate. Sikuhukumu, lakini kumbuka tunakumbushana, wala sijukumu, lakini ni ukumbusho hawa, wewe utajisachi mwenyewe. Allah anasema hivi, walladhina hum anil lahwi mu'ridun, waumini wa kweli michezo wao huwakuti kwenye michezo, lahawa hizi sijui mipira, miziki, mabalaa. Waumini wa kweli kwenye michezo huwakuti kabisa. Katika Al-Furqani kule Mwenyezi Mungu akaita maneno akisema hivi, wa idha marru billahawi marru kirama. Waumini wa kweli wakipita kwenye mambo ya upuzi, michezo, mabalaa kwamba Allah ameyakataza, marru kirama, wanapita kwa heshima, kwa kuchunga heshima zao, wasije wakabatilisha amali ambazo wanazifanya. Kwa maana walladhina hum anil lagwi mu'ridun, hao ndio ambao kwamba ataipata pepo, hawamo kwenye michezo wala hawatambiani. Humu tuna swali, lakini kutoka nje stori zetu sote tunavimbiana, kila mmoja kumvimbia mwenzie na timu yake, lakini hamvimbii mwenzie kwa amali labda za harakati anazozifanya. La, tunatafuta jana lakini tusikizane ya maneno. Hiyo ni sehemu nyingine Allah anawatangaza ambao wataenda peponi. Lakini sehemu nyingine akisema hivi, walladhina, waumini wa kweli wale ambao kwamba hum lizakati fa'ilun, wao mali zao walizitafuta katika njia za halali wanazitolea zaka na sadaka. Sehemu kubwa ambapo kwamba umati Muhammad tumefeli sasa, walladhina hum lifurujihim hafidhun, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ukija katika umma wetu katika wakati huu na hii aya hapa ilipofikia, waumini wa kweli wale ambao kwamba tupu zao nyuchi zao wamezihifadhi, hawazini ovyo ovyo wala hawafanyi watu. Maana sio madamu sitaki niende huko, lakini kuna hadithi mtume anatuambia inni akhafu ma akhwafu ala ummati amalu qaum Lut, kitu ambacho nakichelea zaidi kwa ummati Muhammad, yani umati wangu mimi Mtume Muhammad, naogopa zaidi kwa umati wangu ni kwenda kwenye matendo ya kishenzi ya kwenda kufanya amali za qaumu Lut. Sasa hivi ni watu ni jambo la kawaida tu, walohoa mpaka wahuni wanaogelea kulishukulia jambo la kawaida, lakini waumini wa kweli walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanastiri tupu zao. Ikiwa wakwako unatembea nao umeshindwa kustiri, utawezaje kulinda utupu wa mkewe? Na maana umefeli kabisa. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Akaendelea kutaja isipokuwa waumini wanalinda tupu zao, lakini isipokuwa kwa wake zao. Akafuatia sana akatuambia walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, waumini wa kweli wanachunga amana zao na wanatekeleza ahadi zao. Nini Allah anataka kumalizia huko mbele? Akasema hivi, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, waumini wa kweli swala zao wanazihifadhi, hawaswali wakafanya machafu, wanastiri amali zao. Ulaika humul warithun. Sasa watu ambao wana viegezo hivyo hawamo kwenye miziki, hawamo kwenye michezo, hawamo kwenye maepsoni yamejaa majumbani masidi, tunaangalia nyusi za makafiri. Sasa anasema Allah, hao sasa walioepukana na sifa hizi zote wakawa wamefaulu kwa na viegezo hivi, ulaika humul warithun, hao sasa ndo tutawarithisha janna. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndo tutawarithisha pepo ambayo watadumu milele kwa viegezo sharti maalum. Wakipita kwenye viegezo hivi, hao ndo ambao watapita kwenda janna. Wewe unaweza kupita sehemu kuna ile mdundo alafu usiupokee mdundo.
Sababu wa idha maru bilaghwi maru kirama wa minan nas man yashtari lahwa alhadith liyudhilla an sabilillah. Katika Luqmani aya ya 6 Allah anatuambia waumini wa kweli kuna miongoni mwa watu, wa minan nas man yashtari lahwa alhadith, kuna miongoni mwa watu wanaonunua maneno yanawapotosha watu. Umetoka kwa uswali isha, umepita sehemu, umebana mchezo wako, ni maneno yale ya kifusu kwamba ametoa kwenye mchezo, unaenda kutazama, una simu yako kubwa unasikiliza miziki, ni maneno yale, lakini yanakupeleka motoni, kwa sababu hakuna hata neno moja la kheri katika hayo kwamba utayasikiliza. Bwana Mtume Muhammad akasema hivi, siku moja alikuwa amekaa na masahaba, sikiza hii hadithi ndio utajua kwa maana sisi tunafanya nini na wenzetu walifanya kitu gani. Na sisi tunakimbiana katika kheri humu, walilahi alhamdu, lakini wenzetu walizikimbilia kheri kuzifata. Mtume akasema, alikaa na masahaba kaulizeni, hal tadruna man awwalu man yadkhulu aljannata min khalqi llah, hivi masahaba wangu mnajua ni nani watu wa mwanzoni kuanza kutangulia kuingia peponi? Masahaba waliitaka kupata faida, na ni mtume anazungumza, akasema qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakajibu hivi, Allah na mtume wake ndiye anayejua watu gani wa mwanzoni watakokuingia katika janna. Hata wewe ukaulizwa wasijui utasema vipi, lakini masahaba kwa nidhamu na adab kwa bwana mtume Muhammad wakasema anajua watu hao ni Allah na mtume wake, kina nani watatangulia kwenda peponi. Angalia kizaazaa sasa, mtume anawaambia wale masahaba, awwalu man yadkhulu aljannata min khalqi llah, watu wa mwanzoni watu kwanza kuikanyaga pepo ya Allah ni alfuqarau alladhina yasuddu bihim athughuru wa tutuqa bihim almakariha, watu wa mwanzo kwenda peponi, watu wa mwanzo kuikanyaga janna ni wale mafakiri maskini wa Mungu ambao hawana chochote kabisa. Lakini maskini hawa ni wale ambao waliamana Bwana Mtume Muhammad na mfano wa hao. Zama Mtume anafukuzwa Maka na mipaka yote imeblokiwa na Makuraish, hakuna sehemu ya kupenyea ambayo utaitoka Maka ili Mtume aweze kukimbia kwenda Madina. Wale ndio Mtume anasema hao ndo wa kwanza kuikanyaga pepo na mafakiri mfano wa hawa. Ilikuwaje? Hatusikilizani, semeni inshallah. Alafu wewe na mimi utaangalia mwenyewe utafanyaje. Mimi hapa nimesimama kwa ajili ya kusema tu. Anasema Bwana Mtume Muhammad, mafakiri hawa yamutu ahaduhum, atakufa mmoja wao, wa fi sadri, anasema yamutu ahaduhum wa hajatuhu fi sadrihi la yastati'u laha qadahu, atakufa katika mafakiri hawa mmoja wao, ilhali ndani ya moyo wake bado ana malengo kupambana aipeleke dini ya Allah kwenda mbele, lakini kwa ufakiri aliokuwa nao mambo mengine anashindwa kuyafanya, maskini ya Mungu. Lakini mafakiri sisi wa sasa hivi, unamkuta mtu anaswali msikitini ana jezi kaivaa, mtanisamehe tunakumbushana, nimesema simhukumu mtu, lakini ndo balaa tulozogelea. Ana jezi kaivaa, ameinunua 50,000 ya timu yake ya mpira, imamu anagombana na waumini watu 30,000 za umeme, na waumini wamegoma kutoa. Hao ndo mafakiri wa umati Muhammad wa kisasa hivi, mengine mtasherehesha nyinyi huko ndani. Sasa anasema Bwana Mtume Muhammad, hiyo siku ikifika, yaqulu Allahu Ta'ala liman yasha'u min malaikatihi, Allah atasema kuambia malaika atakaowataka yeye, ituhum fahayyuhum, waendeni wale mafakiri ambao mali zao hawakuangalia nyuchi za makafiri za michezo, wala hawakuchangia kwenye mabalaa yoyote katika ardhi hii, ila walitoa pesa zao kwa ajili ya kupeleka dini mbele. Ninachokuambia nyinyi malaika, ituhum fahayyuhum, waendeni mkawasalimie, mkawape furaha, bashasha na nderemu kwa juhudi kubwa ambazo walofanya. Nyinyi mnapeleka timu zenu makundi, ndio maana raha mnaoitaka nyie, dini ya Allah ameikimbilia mbali. Huku kuna mafakiri ambao wanapambana kwa ajili ya Allah, nyie pambaneni mpeleke timu zenu makundi. Lakini bakora na makofi yanatusubiri makaburini. Maana hata dini ya Mwenyezi Mungu haiendi hivi bila pesa. Maana kilizo Waislamu, dini inaenda bila hela. Sina mchango isipokuwa tunakukumbusha dini haiendi bila pesa. Kama peleka vilabu vyenu mbele na mabilioni ya mapesa, basi hata dini ya Allah inahitaji pesa. Ukimwona Diamond anaimba unajua anakusanya mabilioni, na ndio maana kazi ya kuimba ni kazi nzuri sana kuliko kazi yoyote hapo katika ardhi.
Na unajua na kupatisha gani? Kazi ya kuimba miziki. Maana miziki sasa hivi ndio imekuwa ndio mchezo wa kawaida. Nakumbuka hizo aya nilizozitaja zinaashiria waumini wa kweli, lakini Bwana Mtume Muhammad, kabla sijamaliza hapa, anasema hivi: sayakunu fi akhiri zaman, miongoni mwa ishara za dunia kuja mwisho kwa mwishoni kabisa, kutakuwepo kwenye ulimwengu wa mwisho ambao dunia hiyo na kiyama itakuwa ile pale, kiyama ishafika. Kutakuwa na nini? Anasema Mtume, kutakuwa na khasfu walqadhfu walmasu, kutakuwepo na matetemeko ya ardhi na vimbunga na pepo kali kuja kuangamiza watu ambao wanafanya israfu za maasi kwenye ardhi. Qila wa mata dhalika ya Rasulullah, Mtume akaulizwa sasa yatakuwa lini hayo? Qala, Mtume akasema idha dhaharatil maazif. Wewe na muziki inaendelea, ujue ni dalili za kiyama. Soma mada yangu lakini napita tu kwenye sehemu. Idha dhaharatil maazifu walqainat, ikifikia muda kwenye dunia maji vyombo ya kupigia magoma na mastudio yakakithiri kwenye dunia na ala za miziki, walqainatu ay walmughniyat, na waimbaji kukithiri katika ardhi hii. Hiyo ni ishara dunia imekwisha mbali. So mada yangu nimesema, lakini ukiona magoma yanaendelea ni makafiri wametufanya wahuni katika dini. Akfartum ba'da imanikum, tumekufuru baada kuwa tulikuwa tuna imani za dini haswa. Makafiri wamekuja wametupora imani, tunaishi na majina makubwa ya mitume, lakini ni wahuni zaidi ya wahuni kwa shida wahuni wenyewe ambao kwamba wametukufurisha katika Uislamu. Sasa hawa wanaingia, wanaambiwa ituhum fahayuhum, waendeeni wale mkawasalimie. Walijikengeusha mambo mengi, walikata mambo mengi duniani, anasa zote walizikimbia, wakaamua wapambane na la ilaha illa. Basi ikifika sehemu hii, fayakulu almalaika, malaika wa Allah waseme, nahnu sukanu samawatika wa khiyaratuka min khalqika ya Rabb, ya Rabbana, ewe Mola wetu, nahnu sukanu samawatika wa khiyaratuka min khalqika, sisi malaika ni viumbe bora sana, ni wakazi wa mbingu za saba, tunaishi huko ya Rabb, unahitaji tukawape salam, tukawasalimie. Qala, Mungu atawaambia yeye ndio, nendeni. Innahum kanu ibadan ya'budunik la yushrikuni bi shay'an, wale ni waja wangu, waliacha mengi, walifanya ibada zao na alikuwa hawanishirikishi kwa jambo la aina yote, nendeni mkawasalimie wale. Anasema Mtume Muhammad, fataatiyahumul malaika, malaika watawaendea, fayadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Wamalize malaika kuingia ndani ya jana wakiwa wanawapa salamu wale mafakiri ambao ndio mwanzo kuingia peponi, waambie salamun alaykum bima sabartum, amani ya Allah iwe juu yenu kwa subra, ustahamilivu mliobeba duniani, kuepuka mitihani yote. Hii mitihani ni mizito sana. Sasa Mtume wakati anatoka Maka, ujue alikutana na vikwazo mpaka Mtume anasema hawa ndio wa kwanza. Tumaliziane na aya ya 8 katika sura Al-Anfal. Wakutana na vikwazo gani? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, acha Mtume abashirie pepo ya mwanzoni. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul. Yani Mwenyezi Mungu anatulazimisha tucheze game ya kupambana na dini, lakini maskini Mungu hofu zimekaa nyingi, ndio maana kila chochoro ni watu zinaendelea na ufuska, na tumejichagulia kwenda peponi kwa ibada moja ya swala tano, kisha kazi ndio tumejichagulia hapo. Je, Allahu Akbar! Hapo hapo ndani unafikiria goli sijui la nani lilivyofungwa, hapo hapo utatoka kwenye swala nzima unaimaliza kwenye mechi uliotazama, mpaka ukisikia salamu ndo unajiuliza kweli nimemaliza au ukakosea. Muhuni mmoja, sijajua utakuwa na swala gani kwa Allah mwenye kustiri. Sasa Allah anatuambia hivi, anaambia Bwana Mtume Muhammad mpaka wanabashiria jana wa mafakiri, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Mtume alitoka namna hii Maka, maana ile mipaka ilikuwa imezungurukwa haipitiki inshallah. Sasa Allah anatuambia wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka Muhammad, waliokufanya vitimba wale waliokufuru walikuwa na malengo matatu. La kwanza, liyuthbituka, wangekukamata wangekutia jela, ni suna mienendo ya makafiri. Au ya kutuluka, au lengo la pili alikuwa wahakikishe wamekuua ndani ya ardhi ya Maka. Lengo la tatu, au yukhrijuka, au wakufukuze wakutoe Maka. Hilo la tatu walifanikiwa, lakini mawili walifeli. Ndio Mtume anatoka sasa Maka, anakimbia, amefika kwenye mji mmoja unaitwa Juhfa. Ukisoma ile aya inasema innal ladhi farada alayka alqur'ana la raduka ila ma'ad. Chini hapo Ibn Kathir anasema Mtume alipokimbia Maka anafika Jurfa, ni mji ambao uko juu, Maka iko chini. Mtume anaitazama Maka ana huzuni, anapatwa na huzuni kwa maana nafukuzwa Maka, natoka Maka na usalama wote wa Makuraishi umetawala kila sehemu, naenda Madina mgeni mgeni, naenda kuanza maisha vipi? Akiwa ana mafakiri wa masahaba nao wanatoka na Bwana Mtume Muhammad kwenda kujipanga kwa ajili ya kuhamidini. Sasa leo nini tunaangalia mechi na baadaye hatuna haja yoyote, tumebakia hivi hivi. Basi Mtume wakati anahuzunika, Jibril anamfariji, anamwambia sikiliza Muhammad, usipate taabu. Yule aliyekufaradhisha kuteremsha kitabu cha Qur'an anachukua ahadi toka Maka nenda Madina, amesema Allah atakurudisha tena wewe katika ardhi ya Maka. Mtume anakimbia na Abu Bakar Siddiq, mkasa ni mrefu lakini kati ile nimalizie. Zama wanakimbia hawa watu wawili, Sayyidina Abu Bakar na Bwana Mtume Muhammad. Nadhani kila mmoja anajua, kumbuka tunakumbushana kuangalia mafakiri nini walifanya. Waliingia Mtume na Abu Bakar katika pango. Hapa doria ya Makuraishi zama ina zagaa, wakamwita Suraka bin Malik bin Ju'tham, wakamwambia sikiliza, Muhammad katutoroka Maka, kashatupiga chenga, anaitafuta Madina. Wewe una taaluma ya kufata nyayo za mtu alizopita, hata kama kapita jana mpaka alipofikia, unatenda na dau unatangaziwa, akija Muhammad aidha kafa mzima, unapata ngamia 100. Akaona da, hii tenda kubwa sana. Ndio makafiri walivyo, wakimtafuta muumini yoyote wanapandisha dau kubwa la juu, ukipatikana yeye anapata hela nzuri, anaenda kuishi. Akasema huyu anakuja na mkamata kabla hajafika Maka. Unafikiri mtume alikuwa kama mimi na wewe? Ingawa kuna watu wanamkosea mtume adabu, anasema mtume alikuwa mtu kama mtu tu. Ni kweli mtume, Qur'ani inathibitisha mtume alikuwa ni mwanadamu, lakini mwanadamu wa mtume si kama wewe. Basi mtume alijistiri pale kwenye pango, sote tunafahamu, lakini angalia, Suraka anatoka kampanda mnyama, anaanza kufata hatua alizopita bwana mtume Muhammad.
Sallallahu
Ameenda ubana mpaka kwa mtume, anamuona sasa yule ndo anataka kumkamata. Abu Bakar anamwambia mtume, ya Rasulullah, Suraka bin Malik bin Ju'tham huyu hapo nyuma ya Rasulullah atatukamata. Mtume anamwambia Abu Bakar, mwambie anatafuta nini kwetu sie? Abu Bakar anamuuliza Suraka, ndo anakuja mpaka amefika kiasi cha kunyosha mkuki tu awakamate bwana mtume Muhammad.
sallallahu.
Unajua mtume alisema nini? Alisema hivi, Allahumma ikfinihim bima shi'ta. Ni maneno machache tu ambayo kwamba mtume anamshtakia Mwenyezi Mungu. Allahumma ikfinihim bima shi'ta, ewe Allah nisaidie, nitosheleze unavyoweza, na Suraka bin Malik bin Ju'tham asije akanikamata. Nini kinatokea? Ni yule farasi wake alompanda anapiga zile somersault zile Suraka, anabingiria, akinuka, anapanda, anachapa mwendo, ana dau kubwa. Kumbuka ametangaziwa na masahaba hapo ndo ametoka Jaafar ibn Abdul Muttalib ameenda Ethiopia, na masahaba wengine nao wanaama wakipona Hamza ibn Abdul Muttalib wanaitafuta ardhi ya Madina, na Mtume na Abubakar naye ndio yuko kwenye balaa kama hili. Ndio maana Mtume anawabashiria pepo hapo. Mimi na wewe, macho yetu, mili yetu ukiangalia ina mapancha maalama, lakini hatukuzipata alama hizo kwa ajili ya Allah wala kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Siku ya Kiyama utakuwa na maswali na mimi na maswali ya kuuliza, neema na mabaka mabaka na mabalaa uliyopata uliyatafutia kwenye sehemu gani? Basi Suraka ikawa anainuka anaendelea kumfukuza Mtume. Mwisho wa siku kwa yule farasi alomkamata alompanda, ikawa Mtume akisema Allahumma ikfinihim bima shita, anadudumia chini ya ardhi mpaka Suraka akamwomba radhi Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, basi najisalimisha kwako. Akamwambia kama jisalimisha, jisalimisha, unasemaje? Anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Kapiga shahada, amerudi Suraka Maka, anafika anaulizwa hivi, anasema mimi Muhammad bwana sikuweza kumkamata, na mimi mwenyewe pia nimefuata yule ni mtume Mwenyezi Mungu, si mchawi kama mnavyosema nyie. Maana unajua kufanya kazi ya dini lazima upewe majina chungu zima, na mtume alipewa majina tele. Na kufanya kazi ya dawa usitaki kupendeza kwa watu, wewe fanya upendeze kwa Mwenyezi Mungu, uache watu wakupokee kila mmoja anavyokupokea, maana wengine atakaonekana yeye mwema, shekhe mzuri. Wewe sema ukimaliza, atakayekuona umechafua hali ya hewa achana naye, atakayekuona umefanya jambo kwa ajili ya Allah, Allah ndo anajua dhamira ya kila mwenye kusimama kusema, anasema kwa nini aseme. Nafahamika vizuri sio? Basi muda sio mrefu anatoka watu wanatokea Madina. Walikuwa ni watu kwenye misafara yao tu, wanasema kama ni Abubakar na Muhammad tumewaona wameingia sehemu fulani, sisi wameingia haswa. Wakatoka wale Makuraishi wanafika pale, nadhani sote tunajua nini walikiona. Waliona ni al-Ankabut, Ametajwa Allah katika Qur'an, sura nzima, Surat Al-Ankabut. Ni dudu tulimeenda kutaga pale, tulimeweka nyuzi zile, likawapiga macho wale. Abubakari analia chini, anasema ya Rasulullah, tayari tumeshakamatwa. Anaulizwa unalia nini? Anasema silii kwa maana naogopa kufa, ila hofu yangu naogopa ukikamatwa wewe ukapotea, ina maana nani ataufikisha ujumbe wa Allah? Hicho ndicho kinachoniliza. Mtume akamwambia basi la tahzan, inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sie na Allah atatunusuru. Anasema lau wangeteremsha macho chini, ina maana wangeenda kuwaona moja kwa moja na wangekamatwa, lakini kwa nusura Allah wale wakapita salama na mtume akaendelea. Tusihangaike na dunia, dunia ni sehemu moja ndogo sana. Ndio maana Allah akaweka vile vigezo, wa idha maru bihim maru kirama, waumini wa kweli hawashughuliki na mabalaa yote. Nikimalizia na onyo la mwisho ambalo kwamba mtu mmoja alisaka dunia sana. Hapo tunaenda kuachana, tusemeni inshallah, maana najua hata wewe huna utulivu kwa sababu dunia inakupeleka resi. Lakini kumbuka bwana alipoenda mbio na dunia mpaka mwisho anafika kwenye utu uzima, anasimulia haya yafuatayo, anasema hivi: asha ahadu shu'arai mu'diman muflisan wa huwa fi infiwani shababihi yuridu dirhaman fala yajiduhu yuridu zawjatan fala yahsulu alaiha. Angalia, dunia ni mtihani sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe kaibeza. Angalia na ubana mfano wake anavyopiga mwenyewe, anaelezea mwenyewe. Hawa waimbaji wote hawana lolote, hawa wanafiki wakubwa tu. Tutaka kujua, angalia katika sura Shuara, Mwenyezi Mungu kule mwisho ameelezea kwa maana washuarau yattabi'uhumul ghaun, hawana lolote waimbaji mashairi wote wanatafuta kula tu. Wewe unaelezea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maacha kufanya watu kazi ya dini na Mwenyezi Mungu, umeenda kwenye balaa. Bwana anaelezea anasema hivi, asha ahadu shuara, aliishi mwimbaji mmoja msomaji tenzi kwenye hizo karne za zamani hizo. Mu'diman muflisan, alikuwa ni fakiri, hana chochote. Wa huwa fi infiwani shababihi, lakini wakati anasikitika anajuta, ujana ushampita zamani, si kijana tena, ni kizee kikongwe, lakini kilifanywa offside na Ibilisi. Na usiombe Ibilisi akakufanya offside, apewe red card Ibilisi. Sasa anasema tayari ashakuwa kizee, miaka ishapita, washaba ra'sahu, nyele zote zishakuwa nyeupe, waraka azmuhu, mifupa yote shazeeka. Tena sema kwenda dakika 5 anatumia nusu saa nzima hajafika, ni hivi unampita hapo hapo. Anasema ilipofikia hatua hii sasa, jaahu malu min kulli makani inna lillahi wa inna ilaihi. Huku kwenye ujana kwa alienda mbio sana na dunia kuitafuta, lakini kashakaa kizee, anafanya biashara zake. Mwenyezi Mungu akamfungulia mlango wa dunia, na ikifungukia dunia unaweza ukaangamia akhera. Anasema jaahu almalu min kulli makani, Mwenyezi Mungu akanipa mtihani kwenye utu uzima wangu, Allah akanijalia kuwa tajiri mkubwa sana, mali zikawa zimeshehena kwangu kila kitu. Yuridu zawjatan fala yahsulu alayha. Sasa ndo anatamani na zile mali alizokuwa nazo atafute mwanamke mrembo awe, lakini hawapi. Kwenye uzee kuna jambo tena, kuna kitu tena shekhe. Wanaostareni vijana na mali zao, kama nguvu zipo, kila kitu. Sasa anasema mali zikafunguka kila chochoro. Sasa maajabu, fataawaha hadhihi almawaddat wa anshada. Sasa nguvu hana, ataenda kumwoa nani? Zaenda kuliwa hela zako tu, labda akafanya zinaa, ataenda fanya wapi? Na tayari kashakongooka. Anasema sasa hapa siku moja nikakaa nikasikitika sana, nikaamua ni wanasihi vijana pamoja na wale wanaoimba maneno ambayo kwamba hayana maana yoyote. Anasema ni kama bora niweke darasa basi. Wa anshada, akawa anaimba anasema hivi: ma kuntu arjuhu idh kuntu bina 20 muliktuhu ba'da ma jawaztu 70 tatufu biya min banati turki aghzala mithlu dhibaa la kuthban yabrina qalu aninuka kulla layli yusahiruna fama alladhi tashtaki fihi. Msikiza anasemaje? Anasikitikia dunia, anasema ma kuntu arjuhu idh kuntu bina 20, nasikitika sana hapa, nimepata mamilioni ya mapesa nikiwa ni kizee. Nilitamani pesa hizi nizipate nikiwa bado ni shababi kijana, tena mtoto wa miaka 20. Muliktuhu baada ma jawaztu 70, nimekuja miliki mabilioni ya mapesa nishakuwa kijizee cha miaka 80. Haya, naenda kufanya starehe gani mimi katika dunia hii? Mzee wa miaka 70, 80 unafanya nini? Anasema kinachonitia hasira, tatufu bia min banati turki aghazala. Anasikitikia maasi kama baadhi ya wazee wengine, anasema Bahati mbaya kubwa zaidi, tatufu bia min banati Turki aghazala, mbele yangu kuna warembo wazuri wa kimabinti wa Kiturki wanapita pita hapa, wanazengea zengea, mithlu dhibai ala kuthbani yabrina, mfano wake ni kama paa wanavutia madoido na madaha mbele ya simba ambaye hawezi kuweza kuinda tena, maana spidi za kuwafukuza na kuwakamata siwezi, lakini wangekuwa na enzi zangu na pesa walizokuwa nazo hawa, ningewarukia nikawakamata, nikaenda Forodhani nikafanya mabala yangu, lakini uzie huu tena wapi? Umeona bwana anavyosikitikia wewe. Na wapo watu wanakaa naye kwamba mza kwamba ingekuwa ni enzi zangu yule, nafikiri alikuwa yule alikuwa chomoki yule, nyinyi sasa nishakwisha mimi. Na yeye anasikitika mfano kama hivi. Allah tuongoze. Sasa qalu, wale watu wakamwambia, aninu katula laili usahiruna, wewe una pesa lakini mbona siku ukilala uishi kuungulia nini? Qala, akamwambia hivi, fama alladhi tashtaki fina, unalalamikia nini? Anasema qultu 80, akasema nikasema ni miaka 80 viungo vyote vimeshakufa hivi, kila mahala kilala pana niuma. Dispensary gani itaenda itanitibia? Hakuna. Kwa ninapolala nalala kwa kuungulia, kwa sababu maumivu makali na yahisi tayari, lakini Allah kanipa mamali yote, naye afanya nini sasa? Wamal hayatu dunya illa Bwana Mtume Muhammad.
Sawa. Sallallahu.
Hapo tunaenda zetu, semeni inshallah.